Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi cha Truth Talk. Nishakwambia kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo moja tu la Truth Talk. Lakini Truth ni ya Kiingereza, lakini Talk ni ya Kiswahili. Kwa nini? Kwa sababu tunataka balance vitu vyote. Watu wasije wakasema mbona mnapenda majina ya wageni tu peke yao. No, tumejaribu kubalance hivyo. Kwa hiyo tuende kwenye mitandao ya kijamii tuweze kuhakikisha kwamba unatufollow na unaweza kuwa unafuatilia vipindi mbalimbali ambavyo sisi huwa tunaviweka hapa. Lengo kuu ni kualika baadhi ya watu kwenye studio zetu kama hivi kuweza kuzungumza, na nilikwambia story unayosikia hapa pengine ikawa ni daraja la mafanikio kwako, au ikawa ni daraja la wewe la kuweza kufanya kuhakikisha pengine unakumbuka yale yaliyokuwa nyuma yalishawahi kutokea, basi sisi tukaanza kuishi kwenye hisia zako. Mimi naitwa Arnold Peter, the youngest presenter in town, nitakuwa mwezesha kinoma noma. Niko na nani leo? Yes, ni mtu fulani hivi amazing sana, lakini kwa sasa hivi tuweze tu mapumziko mafupi, tukirejea nitakwambia niko na nani. Naam, tumerejea. Kipindi ni Truth Talk. Tuko na nani? Mambo mzima?
Poa, mzima kabisa.
Wow, you look amazing.
Thank you.
Uko kwenye Truth Talk.
Ndio.
Truth unajua maana yake nini?
Ukweli.
Ukweli. Kwa hiyo tutazungumza ukweli tu hapa, si ndio? Yes. Kwa majina yako?
Naitwa Zania Yasini Selemani. Kwenye mitandao natumia Zania Mshana. Ni mama ntilie wa kishua.
Mama ntilie wa kishua. Hiyo kwanza
Especially chapati.
Vitu vya mviringo.
Yes, yani chapati ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo ninavyofanya nafanya kwa upendo, nafurahia. Kwa hiyo ndo napenda vikae hivyo.
Pale pale kwanza. Unaposema mama ntilie wa kishua, maana yetu ni ipi?
Okay. Maana ya mama ntilie wa kishua ni kwamba hatufanyi ile kiloko ya kizamani kwamba mama ntilie wengi walikuwa wanahesabika kwamba kwanza wachafu, hatujui kufanya maendeleo.
Yeah. Mchuzi wa jana tunapewa leo, ugali wa juzi tunapewa leo.
Lakini sasa kadri unavyoibrandi biashara yako na ukiifanya kwa kuipenda, yani lazima uwe wa kishua mwenyewe kwa sababu unaifurahia na unafanya katika mazingira mazuri.
Okay.
Kwa nini uchukie sasa?
Kwa hiyo ukisema wakishua ndio ile mtu unapika umevaa nadhifu, yani mtu anatamani kula chakula na chakula.
Yes.
Au?
Kwa sababu unadhifu unaanzia kwako kabla ya kumpelekea mtu mwingine.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ina maana tunaanzia kwetu, tabasamu kwetu, kila kitu kwetu, alafu kabla ya kukupelekea, kwa sababu hiyo ndio ofa kubwa ambayo tunampatia mteja. Tukijali afya yake, yeye atatuletea pesa. Si kwa sababu sio ya pesa tu. Tunahitaji na kesho tuendelee. Sasa sisi tunatoa ofa gani kwa mteja? Ina maana ofa yetu ni kwa ajili ya kumpa kitu kilicho bora na salama.
Kwa nini Zania chapati? Why?
Ni kwa sababu ndio biashara imeweza kunitoa sehemu moja.
Chanzo kilikuwa ni nini yani? Kwa nini uliamua maanake chapati ni aina ya vitafunwa, sio?
Ndio.
So why chapati na sio mandazi, sio keki, sio sausage, sio whatever? Yes.
Chapati ina watu wengi, lakini na pia imewashinda watu wengi kupika, haswa wadada. Dar es Salaam wanapika sana chapati ni wanaume. Umeona? Na mimi nilikuwa sijui kupika chapati, ila nilikuwa natamani nifungue biashara hiyo. Kwa hiyo nilipata sehemu Dar es Salaam kabla ya kuja Arusha. Nikafungua. Haikuwa vile nilivyokuwa nahitaji, nikaenda zaidi. Lakini sasa kuna utofauti unapofanya biashara ambayo huijui na watu wanaoijua, yani kuanguka ni sekunde. Kwa hiyo nilipata hasara, lakini nilipata faida ya kujua natakiwa nifanye nini, nilianguka wapi. Kwa hiyo nilivyofanya maamuzi kwamba yes, Dar es Salaam nimeshindwa, basi nilete Arusha, nilete kwa aina yake. Kwa sababu nilizunguka sikuona sehemu anapopika chapati zile za live. Mimi napika live, yani unaona ninavyosukuma, ninachoma, unapita unaona, ni kama biashara tunasema ya macho. Kwa hiyo ukipita ukitazama inakuvutia. Hatupiki sijui mafuta ya yale yalishatumika jana, kesho, lazima uende kishua
Kwa hiyo mteja huyu trust inaongezeka pale anapokuwa anaona mbona hichi kimetolewa hapa, kimeenda pale, kimeenda pale, kimekuja kwenye sahani na kula.
kabisa.
Yeah, of course hiyo.
Na vitu fresh. Unajua maisha ya sasa hivi kuna mtu hawezi kwenda mahali kula kitu ambacho hakioni. Kwa mimi naamini sana kwenye kitu ambacho kinaonekana. Ukishaweka biashara ya kuonekana, ina maana lazima utazingatia pia na usafi. Na ukishakuwa msafi basi Yaani huyu ndo mchawi mkubwa kwenye biashara yetu ya chakula. Ukivimudu, yaani ufeli wewe tu.
Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Nilianza na mtaji wa milioni 1.
Milioni 1. Chapati milioni 1, why?
Ndio. Milioni 1. Kwa sababu gani? Mtaji hatumaanishi ni ile ngano na mafuta na mkaa, hapana. Kuna vitendea kazi. Kwa sababu kuna jiko, kuna mkaa, kuna sahani, kuna meza, kuna viti, hivyo vyote. Kwa mimi nilianza jiko la mkaa moja, nikapanga viti 8 na meza 2, nikajitahidi nikanunua mahotpot ya kisasa kabisa, kwamba hata kama nitapika mboga mchana nikihifadhi havipoi. Na mazingira ambayo mimi nilipatia sehemu ya kuuzia chapati ni stendi. Huwezi kuacha tu vitu vikakaa ulela ulela. Ina maana lazima viwe vimefunikwa kwa ajili ya vumbi, bakteria. Haujui mtu muda ule mchana wanapofanya biashara zingine, wewe unapokuja kuweka chakula lazima kuwe pasafi. Ukifagia kuna zile bakteria wanabaki pale. Lakini ukivitunza vitu vyako visafi, hauwezi kupata changamoto ukasikia mtu amekula hapa kesho anaharisha, hauwezi kupata.
Yeah, haijai kukuta hiyo na umesema unafanya kazi stendi.
Nashukuru Mungu haijawahi.
Okay. Uliposema location yako ni stendi ukanipa maswali mengi ya kwa maana ya kwamba usalama ukoje na pia hawa watu unawezaje kuamudu, kwa sababu tabia za stendi tunazifahamu. Unawezaje kuamudu kwamba bana najua kwamba unatakiwa kula na kulipa? Unawezaje?
Inawezekana vizuri, hamna cha mlinzi. Yaani iko hivi, kuna mtu anapotoka kule sehemu anakuja kwako. Of course mazingira ya stendi sio kila mtu anaweza kuja kula. Ila watakuja watu unaowataka, hata kama wako kwa matabaka, watakuja kwa sababu ya ile product unaoitengeneza. Muonekano wake unaonekanaje? Kama ni nadhifu, yoyote yule atakuja. Na namna unavyopokea wateja, unavyowahendo, ndivyo watakavyokujia. Yaani wewe ukinijia kishari na kuja hivyo hivyo. Kwa mazingira stendi hayahitaji uwe mnyonge, uwe mkorofi, yaani unatakiwa uwe una balance. Na kuna aina za watu. Kuna watu ambao ukimwangalia unajua huyu tapeli kabisa.
Na unamuzia au muuzia au unamuuzia ile kwamba yeah.
Kwa hiyo natanguliza, anamwambia nipe pesa kwanza. Alafu kuna huyu japo unaambia huwezi kumjadili mtu kwa sura, lakini kuna zingine unaambia wasiwasi ni akili.
Yeah, yes.
Ukimwangalia unajua kabisa huyu hapa tunahudumia kesh.
Atoi huyu.
Nipe hela kwanza nikupatie huduma.
Okay. Zania, wakati unafikiria kuanzisha hii biashara, kuna mtu labda ulimuona as a role model, unasema kwa maana yako ambaye umeenda mpaka Dar, biashara ikawa kidogo ni changamoto, lakini ukaja huko.
Ndio.
Ulipoanza kuifanyisha hii biashara hapa Arusha, nani alikuwa role model wako? Au ni kwenye familia kuna watu walifanya kazi kama wewe? Kwa sababu tunaona wachezaji mpira, kuna wakati mwingine anakuambia baba yake alikuwa anacheza mpira hivyo hivyo na hivyo. Wewe historia kidogo nyumbani ikoje?
Hapana, nyumbani hatuna kuona kwamba hii biashara imemtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Jenda kama ya kwako, tumeona kidogo kujituma imekuwa ni changamoto, badala yake saizi wamekuwa ni watu wamewekeza sana kwenye kuchukua pesa kwa wanaume. Wewe hii kitu inakukata, yani inakusumbua, na pengine kuna nafuu gani ya kuwa unatumia kipato ambacho umekipata kwa nguvu zako?
Unafuu ni mkubwa sana. Unajua kutafuta cha kwako kuna heshima. Yaani unapoenda ni sana mtoto wa kiume akiwa na gari tunaamini ndo nguvu zake ziko pale. Sasa kwa sisi ukiwa na tunaita sasampa, yani ya kwako wewe mwenyewe. Ukiwa na sasampa ya kwako wewe kuna namna unajisikia, yani kwamba hauwezi kushurutishwa, hauwezi kutafutwa. Unajua kuna ile kwamba unaweza ukawa single, mtu anakutafuta ni kama kibegi. Haizi kukuheshimu. Anakuona tu kwamba nikimcheki huyu yuko available. Sasa mimi sitamani kuwa available kila wakati. Kwa hiyo ina maana ukinitafuta nitakwambia niko busy. Kwa hiyo ina maana kwamba inaboa. Lakini kama haujapitia misukosuko ya aina yoyote, hauwezi elewa kwamba hivyo vitu vinaumiza. Cha kupewa uwaga kina masimango ni aibu. Alafu kunyimwa ni aibu ya mwisho kabisa. Sasa utachagua mwenyewe kusuka ama kunyoa. Mimi nimechagua kusuka.
Kazi yako ina nafasi gani kwenye maisha yako?
Ina nafasi kubwa sana kwa sababu Moja, mbili, tatu, hichi kitu nimefanya. Yaani hata kama nikienda kutoa sadaka kanisani najivunia kwamba yes, bila support, kwamba hichi nimefanya mwenyewe. Yaani kuna ile unaweza kuwa na mpenzi nini akakusupport, lakini si kila kitu utasapotiwa. Yaani kile ambacho nikikifanya kutoka moyoni, alafu kwa nguvu yangu mimi bila capital ya mtu yoyote. Yaani huwa na natamani na mtu mwingine akifanya huwa nafurahia. Mtu akifanya kitu sitaki kujua background yake, amefanyaje, amefanya nini, lakini pale anapojivunia kwamba hichi nimefanya mwenyewe na nimekamilisha, najisikia raha sana.
Zania, wewe nakuona ni Black Beauty na sasa hivi umeshajipata, lakini kuna wadada wenzako ambao walikuwa na rangi kama ya kwako, lakini sasa hizi wamebadilika, wameenda kwenye rangi ambazo tofauti. Kwa nini hujafanya?
Sijafanya kwa sababu mimi sio limbukeni. Halafu napenda rangi yangu. Yaani ni appreciate hiyo rangi. Kama ni ya kwangu nimezaliwa nayo sawa, lakini ya kununua kwanza hiyo hela mimi sina. Labda kama nitapewa, na hata nikipewa bado itakuwa ni vigumu sana. Nitakula.
Wakati unapokuwa labda uko na stress, huwa unafanya nini kurudisha furaha yako?
Mara nyingi ninapopitia situation kama hiyo, napendaga kukaa mwenyewe. Japo wanasema kukaa mwenyewe haupati majibu, sijawahi kupataga wazo la kujiua. Isipokuwa nikipata muda wa kukaa mwenyewe, huwa natafakari na mimi nachanganya na ya kwangu ninayoyapata. Kwa hiyo pale na uwezo wa kufanya maamuzi. Ikishindikana, ninatenga almost hata wiki nikiwa najitafakari, wapi nilikosea, nirekebishe, na kipi ambacho kilisababisha nikakosea, ili ninapoamua kutoka sasa nisipite kwenye yale makosa, yani nifanye kwamba inakuwa extra mile, yani sio ya kuungaunga tena. Ndio.
Bana, umesikia story fupi sana na story nzuri ya kusisimua kutoka kwa Zania Food Point. Safari yake ya maisha ilikuwaje na mambo gani ambayo ametuelezea. Kama wewe mjasiriamali ambaye ujaye, usiogope hasara, usiogope changamoto. Tumezisikia changamoto ambazo yeye alikutana nazo akaweza kuzishinda. Na hapa sisi tumekutengenezea daraja. Sisi timu ya Truth Talk tumekutengenezea daraja ya kukutanisha na Zania. Unahitaji kuwasiliana naye kwa namna moja nyingine, basi unaweza kumDM au ukaenda kwenye mtandao wa kijamii kama alivyosema, ili ukaweza kupata kuweza kumuuliza maswali zaidi na zaidi. Mimi naitwa Arnold, ukiniita the youngest presenter in town, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini nyuma ya kamera kulikuwa kuna Cholo Inc au unamuita Kombo Zola pamoja na Edo Malembeka. Hadi wakati mwingine, bye bye.